Maisha ya sasa si sawa na ya zamani. Wakati mwaka 1920 wanawake walikuwa wakipata wakati mgumu sana pindi tu unapokuja wakati wa siku zao za mzunguko, kwa maana siku zao za hedhi, huku baadhi yao wakitumia vitambaa kujistiri. Lakini aliweza kutokea mkombozi ambaye alikuwa kwanza ni mwanamke, lakini pia ndiye aliweza kuwapa matumaini ya kufanya wanawake kujiamini tena kwa kuvumbua taulo za kike, kwa maana ya pads ambazo zingeweza kuwasaidia. Na mpaka wakati huu ninapozungumza ni kwamba wengi wao wanazitumia hizo taulo. Lakini jambo kubwa ambalo liliweza kuja kutokea kwa mwanamke huyo, ambaye mwanamke aliyekuwa shujaa, mwanamke ambaye amekuja kuwa mkombozi kipindi hicho, mpaka wakati huu ninapozungumza ni kwamba tayari ameshakomboa wanawake wengi sana hapa duniani. Lakini jambo ambalo liliweza kumtokea kipindi hiko ni jambo la kustaajabisha, kwa maana jambo la maajabu, ama kwa mimi naweza nikasema ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu hakuweza kutendewa jambo lote zuri la haki. Kwa kweli linahuzunisha. Ngoja nikupe history nzima ili uweze kuelewa ni jambo gani ambalo liliweza kumtokea mwanamke huyo, na pia uweze kupata kumfahamu vizuri mwanamke huyo ni nani. Sikiliza history nzima ninayokupa. Mary Beatrice Kenner mwenye asili ya Afrika alizaliwa Mei 17 mwaka 1912 North Carolina. Alikuwa ni mzaliwa katika familia ya wavumbuzi wakubwa kabisa, ambapo baba yake mzazi Sidney Nathaniel Davidson aliwahi kugundua baadhi ya vifaa mbalimbali vya mawasiliano miaka hiyo iliyopita. Sasa mwanamke huyo ambaye ndiye shujaa Mary Beatrice Kenner, baada ya kuhitimu shule yake ya upili ya Paul Laurence Dunbar, ndipo alifanikiwa kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Howard. Na kwa kuwa alikuwa na changamoto za kifedha, hivyo hakuweza kuendelea na masomo yake hayo, ndipo akaamua kuanzisha biashara yake ya kuuza maua, ambapo aliweza kufanikiwa kumiliki maduka 4 ya maua, huku akiendelea kuunda uvumbuzi wake wa taulo za kike kwa maana ya pads. Mwanamke huyo aliendelea kutengeneza taulo hizo za kike huku akiwa anawauzia baadhi ya watu waliokwenda kununua maua dukani kwake mpaka ilipofikia mwaka 1956 ambapo alikabidhiwa hati miliki ya uvumbuzi wa taulo hizo alizozipa jina la Sanitary Battery with Moisture Proof Napkin Pocket, zenye muonekano kama nguo ya ndani ya plastiki ambayo katikati aliweka kitambaa ambacho kina uwezo wa kuhimili damu isiweze kutoka nje ya nguo, kwa maana ya isiweze kuchuruzika, kwa sababu tunafahamu mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi lazima atatoka na damu. Hivyo mwanamke huyo ambaye ndiye shujaa kabisa wanawake wote hapa duniani aliweza kufanya jambo ambalo lingeweza kuwasaidia wanawake damu pindi inapotoka isiweze kutoka nje ya nguo yao. Kutokana na kupata hatimiliki hiyo, kampuni ya Son na Park ilivutiwa na kufanya kazi na mwanadada huyo ambaye alikuwa na matumaini makubwa kabisa kuwa angeweza kununua nyumba na gari, lakini matumaini hayo yaliweza kupotea ghafla tu baada ya mkurugenzi wa kampuni hiyo kugundua kuwa Kenner alikuwa Mwafrika halisi kabisa. Hivyo baada ya kugundua hilo jambo kuwa Kenner alikuwa ni Mwafrika halisi kabisa, waliweza kuamua kusitisha mpango wa kufanya naye biashara hiyo. Lakini hatimaye mwanamke huyo ambaye ni Beatrice Kenner, mwanamke ambaye ndiye shujaa mpaka wakati huu nikizungumza na wewe, bila mshirika wa kufadhili bidhaa yake, aliamua kuendelea kufanya marekebisho katika taulo yake hiyo aliyoizindua, huku lengo lake kubwa likiwa ni kurahisisha maisha kwa wanawake wote.
Ambao watakaoingia katika kipindi cha hedhi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, licha ya kuvumbua kitu ambacho kingeweza kusaidia dunia nzima, lakini hakuwahi kuwa tajiri, kupata tuzo yoyote, wala kuweza kutambulika rasmi kuwa alikuwa ni mvumbuzi wa taulo za kike. Ina maana ya kwamba hakuweza kupata kitu chochote licha ya kufanya jambo kubwa ambalo lingeweza kusaidia wanawake wote waishio hapa duniani, lakini hakuweza kuthaminiwa. Lakini kitu kimoja kilichoweza kuja kwenye akili yangu ni kwamba jambo kubwa liliweza kufanya mpaka mwanamke huyo kutopewa kitu chochote, kutambulika, kupata utajiri na kuweza kupewa tuzo yote, kwangu mimi akili yangu inasema ni kwa sababu tu kugundulika kuwa yeye ni Mwafrika, hivyo hakuweza kupata kitu chochote. Lakini historia imetulusha, imetupeleka mbele kabisa. Imesemekana kwamba mwanamke huyo Januari 13, 2006, Mary Beatrice Kenner aliweza kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 93. Lakini cha kushangaza ni kwamba huku mchango wake katika historia ya uvumbuzi ikiwa imeendelea kupuuzwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Ina maana mpaka wakati huu ni kwamba amepuuzwa na kutokutambulika kwamba yeye ni nani, yeye ni nani. Na hiyo ndiyo history fupi ambayo nimeweza kusomea wakati huu ili uweze kumfahamu mwanamke huyu, mwanamke ambaye ni shujaa wanawake wote hapa duniani kwa mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya hapa duniani, lakini mwisho wa siku ameweza kuonekana ni mtu ambaye asiyekuwa na chochote, ni kama mtu ambaye hakufanya jambo lolote. Je, wewe kwa maoni yako na maoni gani katika hili ambalo nimekuambia wakati huu kuhusiana na mwanamke huyu shujaa kabisa, kwa sababu tumeona amekosewa, kwa mimi naweza nikasema kitu alichoweza kufanyiwa. Toa maoni yako hapo chini kwa majina Muma Story ambao anakuletea hizi history za kila siku. Tukutane wakati mwingine kwa kupewa history zingine mpya kabisa za kipindi hiko na wakati huu tunaoishi sasa.